Mfahamu Bob Marley, kijana mwenye misimamo mikali, kijana aliyeamini Rastafari kamwe hawezi kufa. Alikataa kuandika urithi kwa kuamini kuwa marastafari kamwe hawawezi kufa. Mengi usiyoyajua kumhusu kijana huyu na mengine mengi ya kusisimua. Jina lake kamili anaitwa Robert Nesta Marley. Baadaye aliamua kubadilisha jina lake na kujiita Bob Marley kama AKA ama jina lake la utambulisho. Bob Marley alizaliwa tarehe 6 Februari ya mwaka 1945 katika vijiji vya Nine Mile katika parishi ya Mtakatifu Ann huko Jamaica. Bob Marley alikuwa ni mwimbaji na mwanamuziki muhimu kutokea nchini Jamaica. Alivuma sana kunako miaka ya 1970 na 1980. Ameweza kuifanya staili ya muziki wa reggae kuwa maarufu sana duniani. Uwepo wake naweza kusema ni mmoja kati ya watu ambao wamechangia kuikuza reggae na kuifanya reggae kuwa na hadhi iliyonayo. Muziki wake mwingi ulikuwa unazungumzia hadithi za nyumbani kwake na dini ya Rastafari ambayo yeye alikuwa anaifuata, anaiamini, anaiabudu. Kuna baadhi ya nyimbo zake zinahusu masuala ya dini, zingine zinahusu siasa, zingine zinahusu maisha ya kila siku ambayo tunayaishi. Historia ya maisha yake haina tofauti sana na wanamuziki wengine wa reggae ambao pia walikuwa ni marafiki zake wa karibu kama Peter Tosh ambaye yeye alilelewa na shangazi yake, Bunny Wailer aliyelelewa na baba yake pekee. Bob Marley yeye alilelewa na mzazi mmoja ambaye ni mama yake mzazi pekee pale alipofiwa na baba yake akiwa ana umri wa miaka 10 tu, maskini. Rest in peace Norval. Baba mzazi wa Bob Marley, Norval, sio kama alikuwa ni maskini. Baba yake alikuwa ni nahodha wa meli na msimamizi wa mashamba. Aliweza kufa mwaka 1955 akiwa safarini, wakati huo alikuwa na umri wa miaka 60. Na ndio maana Dr. Remy aliimba kifo hakina huruma. Familia ya kina Bob Marley iliweza kusambaratika baada ya baba mzazi huyo kuweza kufariki. Maisha yao kiasi fulani yaliweza kukwama, walishindwa kuyaishi maisha ambayo walistahili kuyaishi. Enzi za uhai wa baba yake mzazi, maisha yalikuwa ni murwa, waliweza kupata kila kitu walichokihitaji, maisha yalikuwa poa sana. Kifo hicho kilimfanya mama yake Bob Marley ahamishe makazi yake na hatimaye kuelekea katika mji wa Kingston, ambako ndiko yakawa makazi mapya ya Bob Marley pamoja na mama yake mzazi. Na huko ndipo Bob Marley alikutana na Bunny Wailer, wakawa marafiki na kujifunza mziki pamoja. Bob Marley akiwa na umri wa miaka 14, Bob Marley aliacha shule na kujiunga na chuo cha ufundi wa kuchomelea vyuma. Aliona elimu sio kitu kwake, ujuzi ndo kila kitu katika maisha yake. Muda wake wa mapumziko aliutumia akiwa na Bunny Wailer katika muziki ama kujifunza muziki. Kipindi hicho mwalimu wao alikuwa ni Joe Higgs, ambapo alikuwa ni mwimbaji wa mtaani mwenye imani kubwa na imani sana ya Kirastafari. Na hatimaye kupitia mwalimu huyo ambaye alikuwa ni mwimbaji mtaani, alikuwa na mtu aliyekuwa anafahamiana naye aliyekuwa anaitwa Peter Tosh. Na hatimaye Bob Marley na rafiki yake Bunny Wailer waliweza kuungana kwa pamoja. Bob Marley, Peter Tosh pamoja na Bunny Wailer wakawa ni kitu kimoja. Lakini ilipofika mnamo mwaka 1962, Bob Marley aliweza kurekodi nyimbo zake mbili za kwanza ambazo ni Usinihukumu, Judge Not, na Kikombe Kimoja cha Chai, One Cup of Tea, chini ya mwandaji Leslie Kong ambaye ndiye alikuwa mwandaji ama mtayarishaji wa mziki mzuri ambao waliweza kuutoa kwa mara ya kwanza. Lakini nyimbo hizo hazikuweza kukubalika sana, ziliweza kukubalika kawaida. Yaani mapato ambayo waliweza kuingiza yalikuwa ni mapato madogo, na kama wangekuwa ni watu kukata tamaa kupitia nyimbo zao hizo mbili za kwanza, wangekata tamaa, wasingeweza kufanikisha hadhima yao ya kuweza kupiga hatua na kufika mbali zaidi. Mungu si Asumani. Mwaka 1963 akashirikiana na Bunny Wailer, Peter Tosh, Junior Braithwaite, Brave Kelson na Cherry Smith, na hatimaye waliweza kuunda kundi ambalo lilifahamika kama The Teenagers. Kama ambavyo tunafahamu, watu wengi sana wakiunda makundi wanakuwa ni watu wengi wenye ushirikiano, na hatimaye wakijituma kundi lao linakuwa ni mashuhuri, wanaweza kaingiza pesa nyingi kama mziki wanaoimba ukiwa mziki mzuri. Kundi hilo alikuweza kudumu kwa jina moja, waliweza kulibadilisha majina tofauti tofauti. Walianza kwa kuliita The Wailing Rude Boys na hatimaye wakaita The Wailing Wailer na mwishowe wakaita The Wailers, na ikawa ndo kikomo cha kuliita kundi hilo jina la The Wailers. Na ilipofika mnamo mwaka 1964 hadi mwaka 1965 waliweza kutoa vibao vingine vikali sana kama Usiwe na Wasiwasi, Simmer Down na kibao kingine Nafsi Iliyokubali. Nyimbo hizi zilikonga nyoyo za Wajamaika wengi.
Hata hivyo, kufikia mnamo mwaka 1965 kundi lilibakiwa na wakali watatu tu, yani Bob Marley, Bunny Wailer pamoja na Peter Tosh, ambao wao ndo walikubali kundi hilo wasiweze kulivunja. Wakaungana kwa pamoja na kutengeneza nguvu moja, ambapo waliweza kuliimarisha kundi hilo na kundi hilo likaweza kusimama. Na hii ilikuwa ni baada ya watu wengine ambao walikuwa wanaliunda kundi hilo kuweza kujengua. Kama kawaida ya makundi huwa hayadumu. Ilipofika mnamo mwaka 1974 kundi la Wailers likaweza kuvunjika kwa sababu wanachama wote watatu walitaka kujiendeleza, kila mtu awe msanii wa kujitegemea. Wenzetu wanaita solo artist, yani msanii ambaye hana management, msanii ambaye kila kitu yeye anajitegemea, ama kwa lugha nyepesi msanii huru. Lakini Bob Marley akaona sio kesi, akaendelea kuita bendi yake jina la Bob Marley na The Wailers, na hatimaye akaweza kujiunga na wanachama wapya na kuendelea kupiga muziki kama kawaida. Ilipofika mnamo mwaka 1975, Bob Marley akatoa kibao chake cha kwanza kilichovuma kimataifa kilichoitwa No Woman No Cry. Na huko Jamaica Bob Marley huhesabika kama shujaa wa jadi. Ni mmoja kati ya watu ambao wanapendwa sana, ni mmoja kati ya watu ambao kipindi cha uhai wao walipendwa sana. Ilipofika mnamo mwaka 1966, Bob Marley aliamua kuoa, akaachana na ubachela, akamuoa kimwana Rita Anderson na kwenda kuishi kwa muda kwa mama yake huko Wilmington, Delaware nchini Marekani. Na kipindi hicho alikuwa ni kijana mwenye imani kali ya Kirastafari na kuja na mtindo wa kufuga nywele uitwao dreadlock, ambao mpaka leo hii kuna watu wengi sana wanasuka pasipokuwa na imani za Kirastafari. Lakini kipindi hicho ukimwona mtu amesuka nywele kama za kina Bob Marley, alikuwa ni mtu ambaye ana imani kali sana na alikuwa akiamini sana katika imani ya Kirastafari. Bob Marley baada ya kumuoa Rita Anderson na akaweza kumuunganisha katika kundi lake, akawa ni mwanamuziki ambaye alikuwa ni mwitikiaji katika nyimbo zake. Kwa pamoja kipindi hicho waliweza kufanikiwa kupata watoto watano ambao walikuwa documented. Mmoja kati yao ni Ziggy Marley ambaye pia ni mwimbaji wa reggae maarufu sana duniani. Baada ya hapo Bob Marley akiwa na kundi la The Wailers walitoa vibao kemkem vilivyotikisa dunia. Kati ya vibao hivyo ilikuwa ni Africa Unity, Zimbabwe, Could You Be Loved, Iron Lion Zion, Is This Love, Buffalo Soldier na vingine vingi sana ambavyo viliweza kutamba. Na huyo ndiye Bob Marley, mfalme wa reggae, aliyepinga ubaguzi, kwani hata yeye mwenyewe alisema, wameniita chotara, lakini mimi siegamii upande wowote, bali nipo upande wa Jah, yani Mungu aliyeniumba, kutoka kwa weusi na weupe. Bob Marley alikufa tarehe 11 mwezi Mei mwaka 1981 katika hospitali ya Cedars of Lebanon Hospital huko mjini Miami, Florida, kwa tatizo la kansa ya ngozi. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa Bob Marley aliyependwa sana Jamaica kwa ucheshi wake, kwa imani yake kali ya Kirastafari. Shukrani sana. Na hiyo ni biography ya Bob Marley. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kama kuna mtu mwingine unahitaji kumjua kiundani ama kumfahamu, tafadhali comment chini ya video hii ili next time tutapita naye na kutembea naye.